Oh yeah, man, on to the next one kwenye E News. We got Miss Bella. Yes, Miss Bella bana anasema kwamba kila msanii ambaye anasikika au mtu maarufu ambaye anasikika kwenye kiwanda cha burudani, yeye ni ubunge tu, yani wengi wametangaza nia hizo, but for yeye it's the right time now ya kugombea urais, yani kuchukua fomu ya kugombea urais. Sasa hivi tunawagombea binafsi kweli Tanzania? Eh? Au atakuwa chama gani? But ananyosha maelezo zaidi Miss Bella kupitia E News. Amen.
Maana yenyewe nimetoka nayo nyeupe, sikujua kama nakumbana na waandishi, yani leo nina stress.
Hichi kichali vipi? Tukipeleke kwa bibi sasa hivi tutakoma nacho mjini?
Mtoto tuko naye kwa sababu unajua Mungu akipenda muda si mrefu naweza kuitwa mke.
Lini hiyo?
Kwa nguvu za Mungu.
Taratibu zote zishafanyika.
Namshukuru Mungu kwa hilo. Alafu ni mwanaume ambaye aliofanya hivyo sikumtegemea, kwa sababu nilimdharau sana, nikamuona kama ni brother man, nikamuona kama si ni mtu gani, kumbe usimjaji mtu kwa kumwangalia kwenye maisha yako. Hata wewe unaniangalia sasa hivi. Saa nyingine mtu anakupenda kwa sababu yule brother man, yule Mario, sijui au yule sio hivyo. Unajua sometimes ndio anaweza kuwa mdogo yeye, lakini akawa wana asset zao, wana utajiri wao, wana maisha yao, unajua vile. Yeye akapata fungu lake fulani akasema mwenzangu tufanye maisha. Hivi ndio kilichotokea kwangu mimi na mpenzi wangu. Umeelewa? Yes.
Kaziba pengo, eh?
100% na zaidi.
Fresh. Watanzania wanataka kujua pia hivyo. Kama kaziba pengo dada yetu na amani fresh.
Ni kweli mimi nina amani sasa hivi, nina amani tena, amani ile amani ambaye imekomaa. Unajua unaweza ukawa na amani, amani ya unga unga mwana. Mimi nina amani ambayo imekomaa, na ndio maana hata kama leo unavyoniona hapa mlinikuta natoka, nilikuwa naenda kwa msajili wa vyama kwa sababu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Eh?
Yes, nimetangaza nia rasmi leo Miss Bella nagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, au unaweza kuniita full name yangu Isabella Mpanda, kwa sababu sijaona mwanamke yote ambaye amechukua fomu kwa huku bara, alafu wasanii wengi wanagombea ubunge, ubunge, ubunge.
Eh.
Mimi kwenye ubunge nimepita, kwa sababu kama mmekuja leo nyumbani kwangu, hata kamera ukigeuza tena, angalia, geuza kamera, angalia ile, wale watu tuliwafukuza lakini wamerudi tena. Jinsi gani nina upendo na watu, jinsi gani ninapendwa na watu. Kwa hiyo mimi nilichoamua ni kwamba nagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bella, uko sawa kichwani?
Niko sawa kichwani na ninaongea kutoka moyoni mwangu. Mimi ni mgombea rasmi wa urais na mwezi wa 10 ndo tutaingia kwenye kinyang'anyiro rasmi, lakini sasa hivi naanza kampeni rasmi.
Unanishangaza sana Bella. Kwa chama kipi?
Chama changu binafsi, chama cha Miss Bella,
Umesajiliwa hicho chama?
ndo naenda kukisajili sasa hivi. Ndio maana natoka na mume wangu, nataka niwashe gari yangu. Ghafla nashangaa mtu, yani unajua nyewe mmenikuta mimi nilikuwa nasepa, unajua. Ndio nilikuwa naenda kwa sababu walisema Jumatatu ndo siku ya kwenda kusajili, lakini leo naenda kukutana nao na kuambia vitu vile, kwa sababu niliongea nao kwenye simu, wakasema siku ya za kazi ndo siku za kusajili rasmi. Kwa hiyo leo nikaa naenda kama kuongea nao, na kuna vitu inabidi wakanioji. Kwa hiyo mimi ni mgombea rasmi wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Miss Bella au Isabella Mpanda.
Huko mtaani kwetu wanasema Bema, huko mtaani kwetu sisi wanasema Bella akapimwe mkojo.
Mimi hata nikipima kitu gani, mimi ni mwanamke ambaye kwanza najiamini, najitambua, najielewa. Wenzangu wote wamekimbilia kwenye ubunge. Mimi kwenye ubunge nimeshapita. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa mwanamke.
Kwenye ubunge wewe umepita. Kwa hiyo hao wote ambao wanataka kugombania ubunge wewe umeona wadogo sana.
Wadogo mno tena, inatakiwa mimi niwateue wawe mawaziri. Yes.
Nani utamteua wewe waziri kwa mfano? Maana mimi najua haya mambo sio ya kweli, tunadanganyana hapa Bella.
Mimi kuna mtu mmoja tu ambaye nitamteua kuwa waziri, huyu rafiki yangu. Tena sio rafiki yangu, ni mshikaji wangu, jambazi langu. Shilole nitamteua awe waziri kwa sababu ni anapambana sana yule msichana. Yule mama, yule msichana, yule mdada, yule rafiki yangu anapambana sana. Shilole lazima nimchague waziri wa chakula na mifugo.
Hicho cheo kipo kweli?
Ndio sasa kama hiyo inakuwa na rais ni mimi, kwa hiyo nitatengua katiba. Mimi ndo rais ambaye ajaye.
Eh?
Yes.
Ah!
Alafu nashangaa unacheka, mimi niko serious.
Eh?
Mimi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Rais akikusikia Bella.
Akanisikia kwani kuna Mtanzania ambaye anakatazwa kuwa rais, kugombea urais? Tatizo liko wapi?
Simaanishi kwamba rais wangu Magufuli hajafanya vizuri. Rais wangu Magufuli ametenda matendo mazuri sana. Amefanya mambo mazuri, amefanya nini, lakini sio mbaya akiwa na chachu kidogo. Chachu.
Akiwa na upinzani.
Ehe, akiwa na upinzani. Umeona vizuri? Mimi rais wangu, mimi na Ubungo siku napita juu kwa juu, ndege kama zote. Mtwara mimi nateleza tu dakika 2 nafika nyumbani kwetu. Huduma za afya kila kitu kila kitu. Rais wangu Magufuli alifanya vizuri, ila chachu lazima aipate, na mimi nataka kuwa rais nifanye vingine zaidi.
Vipi Bella ambao utafanya zaidi ambavyo vimefanyika?
Mimi nitafanya vitu zaidi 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 zaidi. Yaani vitu vingi ambavyo kukielezea hapa sio niseme vipi. Kwanza nitajitahidi msanii akiamua kuandaa tamasha la show, kwa mfano andaa show, kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii, mimi nafanya muziki, nafanya movie, nafanya, mimi ni model, mimi ni miss. Jamani watoto, this is love jamani, maskini jamani. Kwa hiyo
Wanamsikiliza rais.
wanamsikiza, yes.
Rais mtarajiwa.
Semeni Rais Bella juu. Rais Bella juu. Rais Bella juu. You see, this is love. You understand?
Wewe amenikuta.
Mlini
Maana mpaka napata kigumizi.
kwanza nitajitahidi msanii wote akiandaa show.
Yaani
Mimi kama rais ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava, lazima niende kwenye show na ni perform. Yaani mimi kwenye show za wasanii akiandaa show, mimi na mimi niweke nyimbo zangu mbili niamshe. Naamsha pale fresh, baadaye nikitoka hapo narudi zangu Ikulu. Natulia.
nimekoma kuvamia. Siku nyingine nitakuwa napiga simu, Bella upo? Alafu ndo tufanye interview.
Sio hata mmetokea wapi?